Leo nimeshiriki mbio za Kilimo Marathon kwa maana yake kuhamasisha kilimo katika mkoa wetu wa Morogoro, hasa vijana wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye kilimo. Leo tumekimbia na tumehamasisha kilimo katika mkoa wa Morogoro. Baada ya mbio hizi, maana sasa kila mtu aende shambani tukalime, tuweze kuvuna kwa wingi na kuzalisha kwa kutumia mbegu bora, mbolea ya ruzuku ipo. Kwa hiyo nahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwamba sasa ni muda wa kwenda shambani tukalime ili tuweze kuvuna na kuongeza kipato cha wananchi na hata kwa taifa kwa ujumla.
Mwendo kunizika jeshi langu, shida sita chafu zangu, mwendo kunizika ndugu zangu.
Lakini sitegemea umahiri ambao tumeona watu kukimbia. Nimemwona Rasi hapa alikuwa ananikimbiza kimbiza kilomita 10. Kwa hiyo kazi ilikuwa kubwa, hata watu wazima tumeweza kukimbia vizuri.
Naona unatoka jasho, nini kimekusibu?
Kama kawaida nimepiga kilomita zangu, nimeanza mdogo mdogo tu, nimemaliza 5, nimechukua medali yangu, nimetulia.
Unawaeleza nini wananchi kuhusu mbio hizi za Kilimo Marathon kwenye mkoa wetu wa Morogoro?
Kwanza sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnakumbuka kabla hajawa rais alihamasisha mbio kwa mkoa, kwa Tanzania nzima ili kuweza kumaintain afya zetu.
Hadhara hii, naomba ueleze watu umekimbia kilomita ngapi, kwa nini umekimbia, umuhimu wa mbio hizi za Kilimo Marathon kwenye mkoa wetu wa Morogoro na taifa kwa ujumla. Karibu sana.
Asante. Mimi na wenzangu tumeamua kukimbia kilomita 5 ili kuonyesha kwamba kwa hali yoyote ile, kwa age yoyote unaweza ukakimbia na ukafikia pale unapopataka. Lakini mimi binafsi pamoja na wenzangu tumeamua kukimbia ili kushajihisha hili kilimo katika huu mkoa. Tunachokitaka kwamba mkoa sasa tuwe tuna transformation ya mkoa, kwa sababu hayo mawazo yako toka zamani kwamba mkoa wa Morogoro ni ghala la mazao, lakini ghala la mazao sio maana yake kwamba mazao yaletwe kutoka Dar es Salaam au Iringa. Maana yake tulime wenyewe alafu tuyahifadhi katika maghala yetu, tuwe tuna uwezo wa kulisha sisi wenyewe pamoja.